Asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Alfaxad. Niko hapa mbele, nataka nizungumze nawe kwa habari ya tangu tumboni mwa mtu. Lengo la somo hili ni kukuonesha kuna mabaya ambayo yamempata mtu tangu tumboni mwa mama yake, na kuna mambo mazuri yanaweza kumpata mtu kutokana na tangu tumboni. Nianze kwa kusema kwamba kuna watu wanapitia hali ngumu ambazo chanzo chake ni tangu tumboni, na kuna watu wanaishi maisha fulani kwa sababu ni tangu tumboni. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba mama huyu aitwaye Rebeka alikuwa na ujauzito. Alipokuwa na ule ujauzito, siku moja akahisi tumbo linamuuma. Hapo ndipo yule mama alipoenda kwa mtumishi wa Mungu, alipoenda kuuliza, mtumishi wa Mungu akamwambia, ndani ya tumbo lako kuna makabila mawili yanapigana, na mkubwa atamtumikia mdogo na mdogo atakuwa ni maarufu sana. Kwa hiyo hawa watu walianza kufarakana wakiwa tangu tumboni. Wanazaliwa, watu wanaanza kuona wakikosana, hawaelewani, kumbe shida sio tu kuzaliwa bali ni tangu tumboni. Kuna watu wamechezewa na kupindishiwa maisha yao kwa sababu ya tangu tumboni. Nataka nikuoneshe, tuende kwenye kitabu cha Zaburi 22 mstari wa 10. Biblia inasema, kwako nalitupwa tangu tumboni, natoka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Hii inaonyesha kwamba kuna mtu anaweza kutupwa, anaweza kutupiwa roho ya kukataliwa tangu tumboni, na kuna mtu anaweza kuwa mtumishi fulani kwa sababu ni tangu tumboni. Na ndio maana ile kauli anasema, amezaliwa mtoto, umezaa mtoto gani? Unashangaa mtu anasema nimezaa malaya, au nimezaa jambazi, au nimezaa mwimbaji. Hii ni kuonyesha kwamba mwimbaji anazaliwa na mtumishi anazaliwa, lakini pia mtu mbaya anazaliwa pia. Kwa hiyo kuna maisha ambayo tunapitia, kumbe asili yake ni ya tangu tumboni. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nimalizie tu kwa sababu muda wetu sio mzuri. Nimalizie kwa kusema kwamba tangu tumboni ni somo linaloweza kukutazamishia kwamba hali ulionayo na chanzo cha maisha ulionayo huenda ni ya tangu tumboni, na ili ushughulikie itakubidi uingie kwa kina sana katika hali ya kutafuta chanzo. Ili ujue au kushughulikia jambo lolote, inahitaji ujue chanzo chake. Sasa tangu tumboni linakuonesha kuna mambo mengine ambayo vyanzo vyake ni vya tangu tumboni. Ushuhuda wa mwisho. Kuna siku moja nikiwa sehemu moja inaitwa Mazaburiga, nililetewa mtoto mmoja akiwa ni mgonjwa sana. Wakati nataka kumwombea, nikaiuliza sauti ya Mungu, ndipo nikasikia neno kwamba huyu mtoto unayemuona hajapata tatizo leo, bali limempata tangu tumboni mwa mama yake. Na nilipojaribu kuongea na yule mama kwa kina, akaniambia akiwa mjamzito yule mama alienda kuchota maji saa 11 alfajiri, ndipo akakutana na paka amekufa. Na toka alipopata hiyo paka amekufa na ile harufu ya paka ikampiga yule mama pale pale, tumbo lilianza kumsumbua paka na kuja kujifungua mtoto huyo. Alikuwa amepitia hali ngumu sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tu nikuache kwa hapo na nihitimishe tu kwa wakati huu kwa sababu muda wetu sio mzuri. Amen. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sante kwa sababu ya msikilizaji wetu huyu. Sante pia kwa kila mmoja mmoja ambaye ananisikiliza Bwana. Naamini ya kwamba Mungu wa neema utaendelea kuzungumza naye, na zaidi ya yote Roho Mtakatifu utampigania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Barikiwe sana.